Na ningependa at least kila mwezi tufanye ziara kama hii ya CMT. Moja, tuangalie miradi yetu ambayo tunawekeza fedha zetu za ndani, lakini hata ile miradi mingine ambayo ni ya serikali kuu na wafadhili wengine. Leo tumetembelea miradi nafikiri mitano. Tumeanza na kituo cha afya Buzuruga ambapo tunajenga jengo la mama na mtoto. Wote nafikiri tumeona hatua iliyoko, boma limekamilika, lakini kituo kina shilingi milioni 50 ya ziada ambayo imekaa pale kwa zaidi ya wiki mbili. Kwa hiyo nitoe wito kwa DMO, hebu tufanye manunuzi ASAP ambao zipatikane bati waezeke ili tuweze kwenda fezi ya mwisho ambayo ni ya ukamilishaji ili tuweze kuanza kutumia wodi yetu. Tunajua pana changamoto pale ya ufinyu wa wodi za mama na mtoto. Kwa hiyo ni muhimu tufanye hivyo. Baada ya hapo tumeenda kutembelea shule ya msingi Kangae ambayo tuliwapa milioni 54. Tunawapongeza sana kwa sababu tayari sasa wanapaua na wametuahidi ndani ya wiki mbili watakuwa wameshamaliza kupaua na ndani ya mwezi mmoja shule itakuwa iko tayari kutumika. Kwa hiyo tunawapongeza sana afisa elimu, tuendelee kusimamia ili sasa kwa mwezi mmoja waliotupa, actually wamesema siku 21, lakini sisi tuwape mwezi mmoja mpaka mwanzoni mwa mwezi Disemba watukabidhi shule yetu, mwishoni mwa mwezi Novemba. Na ule mradi nafikiri ni nguvu za wananchi na halmashauri tumeweza kuchangia shilingi milioni 54. Baada ya hapo tumekuja kwenye mradi mwingine ambao ni shule yetu ya watoto maalum kata ya Busweru. Tunawapongeza idara ya elimu kwa sababu ni jitihada zetu zote.
Mpige makofi jamani.
Lile bweni litachukua zaidi ya milioni 25 mpaka 27 ukamilifu wake. Na kama mnavyoona tumeanza kwa nguvu zetu, kwa fedha zetu. Walikuwa na mchango wa milioni 5 ndio zimefikisha pale, tumewapa tofali 5800 ziko site, na tumekubali kwenye michango ya fedha ambazo tunapata na kutoka kwa wahisani zitaenda pale. Ili lengo letu kufika Januari mwaka kesho bweni leo limekamilika na mapato yetu ya ndani yaenda kukamilisha hilo. Kwa hiyo tuwape pongezi elimu msingi, muendelee kusimamia. Lakini baada ya hapo nafikiri tumekuja Rukobe, tumepeleka milioni 20 ukamilishaji wa vyoo shule ya msingi. Kazi ni nzuri, yanapendeza, lakini kuna marekebisho kidogo tumetoa pale. Tutamwambia engineer wetu akakamilishe. Kuna chumba cha watoto wetu wa kike bado hajakamilika, tumetoa maelekezo waweke mlango, waweke madirisha, waweke na shower mle ndani, shelf okay, ya tofali. Kwa hiyo tutaenda kusimamia hilo nalo likamilike, tuwe na vyoo. Nafikiri ni shule moja ambayo ina vyoo bora kuliko shule nyingi za msingi ambazo tunazihudumia. Kwa hiyo tunawapongeza idara kwa kusimamia na kuhakikisha hilo limefanyika vizuri. Na mwisho tuko kwenye mradi wetu huu wa ofisi yetu ya halmashauri. Nafikiri wote ni mashahidi, tumekuja hapa kila mwezi, kila robo, na nimetoa maelekezo angalau tuje kila mwezi ili kuweza kusaidia mafundi waende spidi kidogo. Spidi imeenda sivyo ilivyo. Kama nilivyosema, tumeshanunua vigae vya kuweza kutosheleza jengo lote juu pamoja na ukumbi wetu. Lakini tumeona fundi yuko mmoja, ana mafundi wawili pale wanafanya kazi na vibarua wawili bado hawatoshelezi. Kwa hiyo maelekezo ya CMT tunamwomba engineer sasa kaangalie ukubwa elia eneo lilobaki. Ikiwezekana tuwete fundi mwingine akamilishe vigae juu. Vifaa vya umeme tumeshalipia jana, kwa hiyo vipo. Kwa fundi umeme naye akamilishe. Tumeshaweka suspended board. Tukiendelea kufanya ujenzi huu na hii board iko hapa, iko vile allergy na vumbi hili. Tutakuja kumaliza jengo hili, tutakuwa tumeshachafua bodi yetu. Kwa hiyo tunaomba speed, mafundi waongezeke, tupate contractor mwingine wa kuanza kuweka vigae, amsaidie aliyoko saizi. Kwa sababu speed yake hakuja kuwepo, tukaweza kujua shida yake ni nini, kwa nini speed alionayo ni ndogo sana. Sisi tungependa, kwa sababu tulishaahidi tarehe 1 Oktoba tungekuwa tumeshahamia hapa. Lakini nafikiri wote mnaona bado tuko pale pale, na inavyoelekea hata 1 Disemba tutakuwa bado hatujakamilisha. Wale watu wa aluminium ambao ni kazi nyingine kubwa ilibaki, tushatoa maelekezo waje wachukue vipimo, wapewe mkataba waanze kutengeneza, kwa sababu budget fedha tunazo kwenye budget yetu. Ni sisi kuongeza nguvu ya makusanyo na kwenda kulipa taratibu, kwa sababu sisi ni kipaumbele, wote mnafahamu ofisi zetu hazitoshi. Kwa hii ni kipaumbele kwetu kwa mapato tunayokusanya. Kwa budget ya shilingi milioni 500 tumeweka, tuhakikishe tunaikusanya na inakuja kutekeleza hapa.